Mama alikuwa kwa nyumba sababu I saw alikuwa anasikia vibaya. Akanipigia simu akaniambia mtoto anatapika. Nikachukua hatua ya imani, nikaomba kutoka mahali nilikuwa. Nikamwambia jiandae ukazungumze kipindi ya kwanza ili ya kwamba nikaweze kuzungumza kipindi ya pili. Na ajabu ni kwamba nilipofika kwa nyumba nikapata wamejiandaa. Nimetoka hapa around 9 nikienda kuwachukua kwa nyumba. Ile mahubiri alikuwa ameandaa na mimi ndio nimeandaa. Na nimeombea almost a week. Sasa sijui ni nani amechaki mwingine ama ni mimi ama ni yeye. Shuka roho shuka. Mlimbaje? Shuka shuka. Hallelujah. Hey, hallelujah. Leo atashuka. Utanaswa katika jina la Yesu. Amen. I want to speak about faith. Niliona the points that we were given by our mom, faith was one of them. So I want to speak about faith in the name of Jesus. Nataka kuzungumza kuhusu imani. Ama sio imani? Yes. Lack of faith. But now I don't want to speak about lack of faith. The power of faith. I want to speak about the power of faith. In the name of Jesus. And the name that is above every name. When you have faith, whatever you will speak unto, you will be given in the name of Jesus. Utapewa katika jina la Yesu. Ai, ama ni hizi zinakaa karibu leo umeninyonga sana hapa. Eh? Hizi zinakaa karibu. Upeleke huko mbali ndio niruke vizuri. Unasikia nimenyonga na wewe unaendelea kuninyonga. Ah? 1 2. Hapo ni sawa. Nataka aliye nyumbani pia ajue Yesu ameshuka hapa. Lakini sio Yesu wa Tongaren. Kuna Yesu alikuja, alikuwa Bungoma ama wapi? Wa Tongaren. Yesu wa mbinguni. Wajue ya kwamba ameshuka mahali hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Power, the power of faith. Ambia mwenzako the power of faith. The power of faith. Hallelujah. Nguvu ya nini kwa Kiswahili? Nguvu ya imani. The power of faith. The power of God. The power of faith in the name of Jesus. Hallelujah. Matthew, give me 20. Naenda kwa haraka sana because lazima tuende na vipindi sote tukaweze kubarikiwa na watumishi wa Mungu wote. Ai, kijana yetu leo amepiga hii drum ni kama amepasiwa tena. Hai. Mumeshuka mpaka kijana amepasiwa drum. Shuka. Eh? Eh? Wewe. Haya, tutakununulia ingine kesho tena. Hiyo cover zingine naona amepasiwa. Haya. Verses 20. 1, 2, 3, go. The Bible says what?
Because of your little faith,
He told them, "For I assure you, if you have faith
the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you.
Hallelujah. Nothing will do what?
Will be impossible for you.
Umerodi Biblia ya Kiswahili? Nikwambie urodi ya Kiswahili. Nani ako na Kiswahili atusomee? Kiluhya. Okay, yes, Kikuyu ndio hiyo.
Kiswahili.
Oh, Kiswahili. Mpigie makofi anaposoma katika jina la Yesu. Yes.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
sababu ya upungufu wa imani yenu,
sababu ya upungufu ya imani yenu,
kwa maana amini nawaambia,
sababu ama kwa maana amini nawaambia,
mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
muwe na imani kiasi cha punde ya haradali,
mtawaambia mlima huu ondoka,
mtazungumzia mlima huu ondoka,
kwamba uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
uende kule, na alitakuweko neno alitawezekana. Pigia Bwana Yesu makofi. Na Bwana akabariki maandiko katika jina la Yesu. Haleluya. Na Bwana akawaambia, Yesu mwenyewe, the mountains to To another. Unaweza amuru milima ikaondoke kutoka mahali iko kwenda mahali ingine. Na akawaambia ya kwamba hakuna chochote ambacho haitawezekana, yote itawezekana. Nothing will be impossible for you. Hakuna kitu ambacho hakitawezekana mbele zako. Kila kitu lazima itawezekana. Oh, hallelujah. Faith, the power of faith. Akawaambia ya kwamba mnapokuwa na imani ya kutosha, mkiambia mlima uondoka, utaondoka. Hallelujah. Usiku wa leo tunaenda kuondoa milima katika jina la Yesu. Najua watu wameteseka na milima katika maisha yao. Wengine wanatembea wamebeba milima katika maisha yao. Lakini katika jina la Yesu, kila mlima lazima utaondoka usiku wa leo. Hello! Lazima kila mlima utaondoka katika jina la Yesu. Nothing is impossible. The impossibilities will become possible in the name of Jesus. Yale unaona yatawezekana na kutangazia asubuhi ya leo, yatawezekana katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Yatawezekana. Imani. When you have the faith, when your faith is strong, imani yako inapokuwa ya nguvu, hakuna chochote itakayokuwa na nguvu mbele zako katika jina la Yesu. Haleluya. Akawaambia ya kwamba unapokuwa na imani unaweza amuru milima na ikaondoke. I don't know ni milima gani umeweka katika maisha yako. Sijui ni milima gani ambaye inakusumbua. Nimesimama asubuhi ya leo nikutangazia kwamba mlima wowote ambao umesimama mbele yako katika jina la Yesu lazima utaondolewa. Haleluya! Lazima utaondoka. Mimi sitaki kujua wamezungumza nini, sitaki kujua wamesema nini, lakini Yesu akasema unapokuwa na imani hakuna chochote kitakachoweza ambaye haiwezekani. Nothing will be impossible. The impossibilities will become possible. Yale ambayo hayawezekani yanawezekana. Yale hayawezekani kwa wanadamu, kwa Mungu yatawezekana katika jina la Yesu. Because of your little faith, I don't want you to have little faith. Have strong faith. The Bible says, Yesu akawaambia, akasema ya kwamba mnapokuwa Israeli. Okay. Mnapo na imani. Haleluya. Imani yako inapokuwa na nguvu, chochote utakayoamuru katika maisha yako, Mungu atakuondolea. Sijui ni nini imekaa mlima katika maisha yako. I don't know. Sijui ni nini imekuwa mlima mbele yako. Sijui nini imekuwa mlima katika ndoa yako. Sijui nini imekuwa mlima katika fedha zako. Lakini nakutangazia asubuhi ya leo, unapokuwa na imani, kila kitu lazima ikaondoka. Itaondoka. Itaondoka. Hello. Hello. Nothing is impossible.
Oh, yes.
Nothing is impossible.
Sure.
When you have faith, unapokuwa na imani, hakuna chochote ambayo itakuwa impossible before your life. Even your ministry will grow. So long as your faith. Unapokuwa na imani, Yesu akawaambia kwamba je, hamjui ya kwamba mnapokuwa na imani mnaweza songeza milima? Katika jina la tuondoe milima iondoke. Tutaamuru milima na itaondoka. Milima ya magonjwa itaondoka. Milima ya ufukara itaondoka. Milima ya fitina itaondoka katika jina la Yesu. Haleluya.
Human beings put before you, they will be removed in the name of Jesus. Milima yoyote watu walikulaani, wakalaani jamii yenu, wakasema hamtaendelea, wakasema hamtasonga, wakasema hamtakuwa mwimbaji, wakakataa. Asubuhi ya leo, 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 lazima iondoke, lazima iondoke, lazima iondoke, lazima iondoke katika jina la Yesu, lazima iondoke. Halo, pigia Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu. Lazima ianze kuondoka. Ondoka, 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 ondoka katika jina la Yesu. Ondoka, ondoka. I don't want to know hiyo milima ni gani waliotega mbele yetu, lakini najua kitu moja, Mungu anasema hakuna chochote itakuwa impossible, yote itakuwa possible katika jina la Yesu. Yesu akisema tunasonga mbele, Matthew 21 and verses 22, hakuna mlima wowote utakaowekwa mbele yako na ufaulu katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Matthew 21 and verses 22. Oh, yes, 21 and verses 22. Give me 21 and verses 22. It says, yes. Oh, amen. Ni hiyo kweli? Huh? Is that the one?
Yes.
Okay, the Bible says, and if you believe, you will receive whatever you ask in prayers. Hallelujah. Imani, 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 faith, faith will remove mountains. Watu wako na milima hapa, wacha niwaambie. Kuna watu hapa wamekuja na milima hapa. Hiyo milima lazima tuisongeze na imani katika jina la Yesu. Lazima isonge, lazima isonge katika jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lazima isonge katika jina la Yesu. Imani, imani. John 7 and verses 38. John 7 and verses 38. Nisomee ndugu kwa Kiswahili. Hii anapoweka ingine hapa juu, unisomee kwa Kiswahili katika jina la Yesu. John 7 and verses 38. Yohana 7 na mstari wake wa 38 katika jina la Yesu.
Biblia inasema, aniaminie mimi,
Yes. Aniaminie mimi,
kama vile maandiko yalivyonena,
vile maandiko yalivyonena,
mito ya maji
kijito ya maji yaliyo wote yaliyokufa.
yaliyo hai itatoka ndani yake.
No, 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 yaliyokufa, yaliyokufa, yaliyo wote, yaliyo hai. Hebu rudia hapo. Yes. Maana
Biblia inasema hivi,
Biblia inasema mambo haya,
aniaminie mimi,
unapomwamini yeye,
kama vile maandiko yalivyonena,
vile maandiko yamenena,
mito ya maji yaliyo hai,
vijito. Is it vijito or rivers? Okay. Mito.
mito ya maji yaliyo hai
Mito ya maji yaliyo hai
itatoka ndani yake.
itatoka ndani ya nani? Hallelujah. The one who believes in me, as the scripture has said, will have streams of living water flow from deep within him. Hallelujah. That is faith. Unapokuwa na imani, Biblia inasema ya kwamba mito iliyo hai. Usiku wa leo niko hai katika jina la Yesu. Oh, nasikia niko hai katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba mito iliyo hai itafanya nini?
Itakauka. Mito iliyo hai itatoka ndani yako. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says, the one who believes in me, as the scripture has said, will have streams of living water from deep within him. Hallelujah. Mito iliyo hai, mito ya uhai itatiririka kutoka ndani ya maisha yako. In the name that is above every name. Mito itaanza kutiririka kutoka ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Faith, imani, imani, imani. Nasikia mito itaanza kutiririka katika jina la Yesu. Tunapokea uhai katika jina la Yesu. Lazima tupokee uhai katika jina la Yesu. Hello! Hello! Mito ya maji iliyo hai inaanza kutiririka kutoka ndani yetu sababu ya imani. Unapokuwa na imani, mito inaanza kutiririka, unapokea uhai, kifo inaondolewa, unapokea uhai katika jina la Yesu. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Mito ya uhai inaanza kutiririka kutoka ndani ya maisha yako. Chemchemi ya mito ya uhai inatiririka kutoka ndani yako katika jina la Yesu. Hallelujah. Romans, oh yes, Romans 10 and verses 11. Romans 10 and verses 11. The Bible says about this. Romans 10 and verses 11. No shame, no shame in your life again.
Amen.
Because of your faith, there will be no shame. Hallelujah. Wale wanangojea waone shame ndani ya maisha yako hawataiona kuanzia siku ya leo. Kuna watu wanangojea uone shame, hautaiona katika maisha yako katika jina la Yesu. Hautaiona katika jina la Yesu. Huh? Yes. Now the scripture says, no one who believes on him will be put to shame. Who believes? Faith. When you have the faith of God, there is no shame in your life. Unapokuwa na imani ndani ya maisha yako, hautaona aibu hata siku moja. Haleluya. Wanaongojea nione aibu hawataiona, wataona baraka, wataona kuinuliwa, wataona kubarikiwa. Nitatembea kama shujaa, nitatembea kama shujaa, sababu hakuna shame, hakuna aibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. No shame, no shame, no shame. In the name of Jesus. No shame. Those who are waiting for your shame, they will be ashamed. In the name of Jesus. I know the others waiting for your shame. Kuna wengine wanangojea familia yako ione shame. Hautaiona, hautaiona sababu kuna imani. Hautaiona katika jina la Yesu. Haitaonekana katika jina la Yesu. Piga Bwana Yesu makofi mzuri. Yes. Let them talk. Let them plan. Their plans are planless.
Yes.
Ah, hallelujah. Let them talk about your ministry. Let them talk about your house. Let them talk about your children. Their plans are planless. When you have faith, unapokuwa na imani, hiyo mipango yao haina uwezo, haina uwezo, haina uwezo. Their plans are planless. You will not see shame in your, hautaona aibu hata siku moja. Na kutangazia asubuhi ya leo, hakuna shame, hakuna aibu katika jina la Yesu. Hatutaona aibu katika jina.
On him will be put to shame. In the name that is above every name. As we are here this morning, hakuna mmoja wetu hata mmoja ataona shame katika maisha yake. Itakuwa vice versa. Utaona baraka. Wakingojea shame, wanaona baraka. Sema itakuwa vice versa. Saa ile wanangojea shame, wanaona baraka. Saa ile wanangojea uteremke chini, wanaona unainuliwa, wanaona unapanda, unaendelea kupanda, unatoka kiwango moja hadi nyingine, kutoka ingine hadi nyingine. There is no shame. There is no shame. There is no shame. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I know. Najua kuna wengi wanangojea your fall. Kuna wengi wanangojea your fall. Washerekee. There is no shame. Hakuna aibu utaona katika jina la Yesu. The Bible says no one who believes on him will be put to shame. Katika maisha yangu, wale wanangojea waone shame wataona baraka. Wataona kicheko ya Sara. Ha, hallelujah. Sasa ile wanangojea shame, wanaona kicheko ya Sara. Hallelujah. Hallelujah. You know, shida ya mwanadamu akiona uko kwa shida ndiyo furaha yake. Maandiko imetuambia ya kwamba no one who believes, well, so long as you believe, no one who believes on him will be put to shame. Hallelujah. There is no shame in my life. Vile tuko hapa tunamtukuza Mungu, hakuna aibu. Wengine wamekanyaga blanketi. Wewe uko hapo unamtukuza Mungu. Hakuna shame itaingia katika maisha yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hatutaona aibu. Katika jina la Yesu. Hey! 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 Hatutaona aibu. No shame. Oh, tutatembea kama wabarikiwa. Tunaimba kwa njia. Tumebarikiwa. There is no shame. Hakuna aibu katika jina la Yesu. Wanangojea ndoa yako isambaratike. Sasa hiyo ndio wataona kama apostle ameita the husband yako akamwambia kuja hapa. Oh. Tuko na watatu na tunafikiria mama. Tuko na watano, sisi hatujafikiria kwa nini. Oh. Three are they thinking. Wale wanangojea uone shame katika maisha yako, uone aibu katika maisha yako, watangojea, wataendelea kungojea. Hello? Hello? Saa ile wanangojea, Mungu anabadilisha, imekuwa vice versa. Sasa imekuwa vice versa. Saa ile wanangojea shame in your life, wanaona heshima katika maisha yako. Hallelujah. Hallelujah. Wanaona recognition in your life. Saa ile wanangojea shame, wanaona watu wanakurecognize. Wanasema mtumishi ameingia hapa, mwimbaji ameingia hapa, mtumishi wa Mungu ameingia hapa, katika jina la Yesu. Hallelujah. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Ai, nataka kumalizia. Luke 8 verses 50. Luke 8 mstari wake ni wa 50. Nipe hiyo katika jina la Yesu. Ha. When Jesus heard, he answered him, "Don't be afraid. Only do what?
Believe.
Only do what?
Believe.
Imani.
Uh-huh.
Faith. Only do what?
Believe.
Only believe. And she will be made well. You will be well in the name of Jesus. You You will be made well in the name of Jesus. Hebu nisomee ndugu yangu kwa Kiswahili inasema nini? Hata ni vizuri ulikuja leo.
Neno la Bwana linasema hivi: Lakini Yesu aliposikia hayo,
Yes. Neno la Mungu linasema hivi. Yesu aliposikia hayo
alimjibu, usiwe na hofu,
akamwambia usiwe na hofu.
amini tu naye
Amini tu, just believe. Amini tu. Unapoamini kila kitu inakuja peke yake. Yes. Ehe, hapo mwisho, amini tu.
ataponywa.
Ataponywa. Na Biblia inasema Yesu alipoambia hivyo, mahali mtoto alipokuwa, sababu ya imani, because of faith, alipokea uponyaji, alipokea uhai katika jina la Yesu. Alikwambia just believe, only do what?
Believe.
Only believe. He will be made well. I will be made well this morning. I receive my uponyaji this morning.
Amen.
I receive my healing in the name of Jesus. Healing is your portion this morning. In the name of Jesus. Oh, hallelujah. I don't know which sickness you have in your life. Sickness ya ufukara. Naileta mikononi mwa Mungu katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Only believe and she will be made well. You will be made well this morning. In the name of Jesus. Utapokea katika jina la Yesu. Ha! Tutakuwa sawa katika jina la Yesu. Hey! Hallelujah. Only believe. Thank you so much for the gifts. May God bless you in the name of Jesus. May you receive in the name of Jesus. Only believe. The Bible says, only believe. Matthew 15 and verse 28. Instant blessings. And they receive instantly. Yaani instant. Kwa Kiswahili tunasema ghafla au what?
Hapo hapo.
Eh?
Hapo hapo.
Hapo hapo. Hapo, papo hapo ama hapo hapo.
Hapo hapo.
Hapo hapo.
Papo hapo.
Okay, Matthew 15 and verses 28. Then Jesus replied to her, Woman, your faith is great. Let it be.
Done for you as you want. And from that moment her daughter was cured.
Faith. In Kiswahili.
Biblia inasema, ndipo Yesu akajibu
Biblia inasema mambo haya. Ndipo Yesu akajibu. Yesu
akamwambia mama,
akamwambia mama,
imani yako ni kubwa na iwe kwako
imani yako. Natoa wapi wa mama? Oh mama, natoa wapi wa mama? Imani yao itakayokuwa kubwa. Hey! Wapi? Wapi ladies? Hey! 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 Aha. Aha.
iwe kwako.
Ladies, be ready to defend me. Men will stone me. Hawa wazee watanipiga mawe sababu wanaona mnashangilia. Be ready to defend me. Okay. Aha. Mchungaji, msinipige. Be ready to defend me, apostle. Mchungaji watanipiga mawe. Yes. Hebu rudia hapo tena, ladies wamekaa chini. Oh. Mchungaji simama, apostle. Hii ni yenu.
Yesu.
Aha. Anza vizuri.
Ndipo Yesu akajibu
Ndipo Yesu akajibu
akamwambia mama,
akamwambia mama,
imani yako ni kubwa,
imani yako ni kubwa sana. Wapi wa mama imani yao iko kubwa? Oh. Unajua hata wakati wa Yesu wamama walipewa kipawa ya kuvunjika. Unajua mzee anasema, unasema nini? Okay. Ah? Ladies, hata ukifanya mkutano wanakuanga haraka kuvunjika. Choroma atakwambia, Choroma. Eh? Ehe. Msikae chini, sikiza vile nasema. Ehe.
na iwe kwako kama utakavyo.
Na iwe kwako vile utakavyo. Na iwe kwenu vile mtakavyo. Katika jina la Ile. Hebu nipe another translation, msikae chini ladies. Sikia another translation. Yes, nipe another translation. Then Jesus answered and said unto her, A woman, great is thy faith. Be unto thee even as thou wilt. And her daughter was made whole from that very hour. Yani instantly. Instantly. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive your healing instantly. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Tukae chini, napigwa mawe na wazee. Wazee simama juu. All gents, stand up. Wachungaji wote, viongozi wa makanisa, gents. Oh. Look, look. That's why wamepewa neema, sababu wanafunjika. Ukiangalia hiyo gent ni mmoja peke yake, mpigie makofi. Hai, hai, hai. Hallelujah. Oh, mwingine ni yule alikuwa amelala pale. You are reading, my friend. You are reading, my friend. Amelala. Eh? Eh? Hallelujah. Look at the gents. Wapigie makofi katika jina la Yesu. The Bible says, then Jesus answered and said unto a man. Listen to me. The Bible says, then Jesus answered and said unto him, A man, great is thy faith. Be it unto thee even as thou wilt. And her daughter, and his daughter was made whole from that very hour. May you receive your blessings instantly. In the name of Jesus. From today, let your faith work for you. In the name of Jesus. Be strong in faith. Be very strong in faith. There is no shame in your life. In the name of Jesus. You will not see shame in your life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. There is no shame. Wakati walikuwa wanaimba, you are hallelujah. No? Eh? Alifurahia sana huyu. Wakati hawa nani apostle alikuwa anaimba pale. Niliona ulifurahia sana mpaka ukaacha gitaa chini, nitawaita tena. Akaanza kuchezea Bwana. Hallelujah. Faith, imani. When your faith is strong, there's no shame in your life as a man. In the name of Jesus. There's no shame. There's no shame. There's no shame in your life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Imefika saa 9. Wakati malaika wanatembea. Hii ndio masaa ya Mungu wa malaika wanatembea. Nataka tuletewe worshiping ya Kiswahili. Mnasikia mwenzangu, sio ya Kisungu. Wasungu wamelala kwao.